Ukipewa mamlaka inamaanisha simama na watu wako wakati wa shida. Wakati mtu akiwa na shida, usibague, enda simama na yeye mpaka msiba uishe. Tusikuwe tu wakati wa kura ikifika, nikhupangisibwa ni laini, nikhubola wimbekho two term, nikhwimba two term, nikhulia mia mia, nikhuchirira khulwana 5 years, khunyakhananga tawe. Wale wamepita kwa hii barabara, kuanzia huko juu mpaka hapa, magari hazijafika hapa kwa urahisi. Na hiyo kazi ndio mimi nataka niende niifanye 2027. Nembole ndi emberanjira omundu kweli? Ikasi shikhulesa ninjia, emianda nichikhukhaire khukhola, nikhubola we emianda yenjirekho khwakhole obulayi. Tsisibitali isaino emisala chiumamo, emianda chematawa chabiya, education ikwitsanga, mpaka isaino nolenga tsisukulu tsiefu tsirano, performance iko chini. Na hiyo uongozi, mi nataka tu kusema, situsi mtu, bali tuchague kiongozi ule ako na akili, atapeleka hii ward yetu mbele. Na mimi nakuja tu kupumzisha. Siasa ni tsimbiro tsio lusala. Wirukhangakho ngano, na khandi wesiakho owashio. Nesie munenga 2027 shemberere. Okhubadilisha sheyerere. Na hii kitu si ni rahisi? Ni akili si niko nayo ya kusukuma hii kitu? Baye bana befu shebasaba 2027. Kijana ako hapa, kijana mwenye hawezi sukumwa. Hii vitu nitanyorosha yote, na kama ni mbaya, ni mbaya. Kama ni fire, itakuwa fire. Hii dunia mpaka tubadilishe. Na wakati ya kura ikifika, wakileta pesa, kuleni pesa, after kukula pesa, wakipanda magari, waimbie one term. Harambee! Harambee! Mimi namalizia hapo, na nimeona mwakilishi wa senator ako hapa. Mimi nitaweka hapa mchango yangu kidogo, na niseme pole kwa familia.